Muhali gani wafuatiliaji wetu wa Tiba Mbadala? Najua ni wazima wa afya kabisa, na wale mnaoumwa basi twawaombea kwa Mwenyezi Mungu awape uzima. Katika chaneli yetu pendwa, leo twaenda kuongelea nini? Twaenda kuongelea ndege unayemuona hapo. Ndege huyu ni kuku au jogoo mweusi. Wasiojua jogoo, huyu ni kuku dume, kuku dume mweusi. Kuku huyu mara nyingi sana kwenye majumba yetu anapatikana, ila kuku anayehitajika leo twataka kuku dume mweusi ambaye hana baka la aina yoyote ile, awe mweusi mweusi kweli kweli. Kuku huyu waweza kutibu magonjwa ya kishirikina. Kuku huyu wawezaje kutibu magonjwa ya kishirikina? Na tunapoongelea magonjwa ya kishirikina namaanisha nini? Namaanisha kuwa ni watu wabaya ambao waweza kumloga mtu, yani ni wachawi. Waweza kumloga mtu kutokana na wivu wa maendeleo au kitu chochote kidogo, waweza basi kukufanyia mtu huyu. Washangaa mtu huyu wa kuloga, waenda mahospitali wakupima, lakini ugonjwa hauonekani. Wahangaika huku na kule, magonjwa hayaonekani. Waanza kujiuliza hiki ni nini? Mbona mimi naumwa sana halafu naenda mahospitali gonjwa halionekani? Hayo ni magonjwa ya kishirikina ambayo mtu waamua kukufanyia kitu kibaya, wakutegeshea kitu au wakuwekea kitu sehemu ya aina yoyote ile, basi wewe utaumwa huku na kule, lakini kila ukienda kokote kule gonjwa halionekani. Tunapataje dawa ya gonjwa hili? Tunamchinja kuku huyu, ila tunapomchinja kuku huyu tunahakikisha tunachukua damu yake. Tukishachukua damu yake tunaichemsha kwenye sufuria safi. Hakikisha damu hiyo inachemka mpaka inakuwa nyeusi. We endelea kuichemsha damu hii ili tupate majivu yake. Tukishapata majivu hayo, majivu ndio tunayoyahitaji kwenye dawa yetu. Basi hayo majivu nayaweka pembeni. Ukishaweka pembeni, tunahakikisha kuku huyu tunanyonyoa manyoya yake ya mkiani. Tunapoongelea manyoya yake ya mkiani, wengi nadhani wanaelewa. Tukishanyonyoa manyoya yake, manyoya yale twayachoma, na nia na lengo ya kuyachoma manyoya haya ili tupate majivu pia. Tukishapata majivu, tunayachanganya na yale majivu ya damu. Tukishachanganya na majivu ya damu, nia na lengo ya kuchanganya na yale majivu ya damu tupate dawa ambayo tunaihitaji sisi. Amini usiamini, dawa nayoitengeneza hapa ni dawa ambayo itaenda kuponya kabisa gonjwa lako ambalo linakusumbua. Kama jirani yako au ndugu yako akufanyia kitu kibaya, basi ukienda kutumia dawa hii waenda kupona kabisa. Kama ulikata tamaa, basi utaenda kuendelea vizuri na kupona, na utakuja kushuhudia kwenye chaneli hii, na utashangaa kabisa dawa hii inaenda kufanya kazi kama masihara. Ndio maana waganga wengi utasikia wanakuambia twataka kuku mweupe au mweusi. Kuna siku moja nikipata muda nitaenda kumuongelea kuku mweupe. Je, kuku mweupe naye ana maajabu gani? Kwa sababu leo naongelea kuku mweusi, basi nitaongelea kuku mweusi. Ukishapata basi hiyo damu ambayo umechanganya pamoja na manyoya, kuna kitu kingine ambacho ni mchanganyiko wa mwisho. Mchanganyiko wetu wa mwisho ni masizi ya moshi. Masizi haya mara nyingi yanapatikana haswa kwenye nyumba za majani. Basi masizi haya unapowasha moto Wa kuni kwenye nyumba za majani kuna moshi ambao unatoka kwenye kuni zile. Moshi ule unavotoka kwenye moto huo, utaenda moshi huo utanasa kwenye majani. Unaponasa kwenye majani, basi kuna masizi ambayo yanapatikana kwenye majani. Masizi hayo yamekaa kama majivu. Basi twayachukua yale masizi twachanganya na mchanganyiko wetu ule wa kwanza. Tukishachanganya mchanganyiko wetu wote, angalia eneo ambalo unajisikia maumivu, kama kwenye mguu, kwenye kiuno, kwenye mkono, basi chukua wembe wako, chanja eneo lile. Chukua mchanganyiko wetu upake dawa yetu. Ukishapaka hakika utakuja mwenyewe kuelezea. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kuendelea kufuatilia chaneli zetu. Bye.